Ikiwa hutaki kutoka gesi, namaanisha weka size kulingana na mchanganyiko wako. Utaongeza. Kwa mimi naweka kwa mujibu wa mchanganyiko huu, kwa hilo isaga ni size, nitaweka size. Nitachanganya besi yangu. Huu mchanganyiko kwamba uko tayari. Tachukua kitu ambacho kiko safi kwa ajili ya kutandaza kwenda kuyanika. Inahitaji kuanikwa ndani ya siku 7. Siku ya kwanza na ya pili itapata jua ambalo ipate ikauke, isije ikaoza. Zilobakia zote utaanika kivulini ili ikauke na upepo. Utatafuta chombo chako kisafi kama hiki, au utatafuta meza yako ambayo ina mpira wa aina yoyote mzuri, ama kapeti. Utapiga meza yako, au kama meza yako itakuwa aluminium itakuwa sio mbaya. Utatandaza mchanganyiko wako ili kwenda kuuanika. Hapa mchanganyiko wangu tayari nautandaza ili kwenda kuanika juani. Ili kwenda kuanika juani. Mchanganyiko huu ukiona una maji mengi, umechelewa, unaweza kuuchuja kama vile unavyoona, na maji yake ukayachukua ukayahifadhi kwenye freezer, na kesho yake ukaja kuyachanganya baada kusaidia hii ili isije ikaoza. Kwa mfano unalikosa jua, muda umechelewa saa 10, utaikausha hii, utaikamua kwa wastani kidogo, usikamue tena ikakaukia makapi. Asubuhi ya kesho unaichanganya na maji yake ili ikauke na yale maji yake. Utahifadhi kwenye chupa, utaweka. Hii sehemu ni ndogo, haijatandazika, ni ya kwangu mimi. Ukitaka itandazike zaidi, tafuta kitu cha upana zaidi ili ikauke mapema. Hapa nimemaliza tiba yangu ambayo ni tiba yetu. Mchanganyiko ni huu ambao tumeutengeneza. Kinachofuata, mchanganyiko huu unauchukua unaweka sehemu nzuri, unapata kupigwa na jua ili ukauke. Nanawa mikono baada ya kumaliza shughuli zangu hizi. Utauanika juani kwa muda wa siku 7. Samahani, utauanika juani kwa muda wa siku 2. Siku 5 utaanikia kivulini. Usipigwe na jua, kivulini, ili ipate kulanika vizuri, ijiroane roane vizuri. Maana jua likikausha litakausha virutubisho vyote, hali ya kuwa mwisho utakosa vitu ambavyo unavihitaji. Kinachofuata kwamba baada kuusaga, utakuja utatia kwenye mashini yako kama hii ya kusaga unga ambao utakuwa umeshakauka huu, utatia humu, utapeleka kwenye mashine kubwa huko viwandani, utapata unga wako kama huu. Huu unga tayari ndiyo tiba. Je, tunafanyeje?
Yangu hii ndo tiba yangu. Utachota vijiko hivi, kinatosha kwa kwangu mimi, ila naenda kwa vipimo ambavyo cha kufahamisha ili uelewe kwamba vingapi unaweza ukafanya nini. Vijiko vitatu kama hivi. Utatumia vijiko viwili vya asali. Vijiko vitatu kama hivi, utatumia vijiko viwili vya asali katika ujazo wa maji wa lita 1.5 ya drop, maji ya chupa ya drop. Unajaza mjazo wako huu, utatia na vijiko vyako viwili tayari, ukiwa unataka kufanya mambo mengi. Kwa mimi naweza vile vile nikachukua kijiko kimoja tu kulingana na nini, ukubwa wa glasi, kwamba glasi yangu haitochukua maji mengi, nitachukua kijiko kimoja. Vijiko viwili vinaenda katika ulingano wa maji, kwamba 1.5 ya maji utatia vitatu. Maji yangu haya ni safi, yasiyo na kemikali za madropu. Hata ukitumia drop sio tatizo, lakini tunaepuka kemikali. Maji ni safi ambayo ya bombani au tunasema mfereji. Tayari tunakoroga. Hapa tiba yetu nimemaliza, tayari kwa kunywa. Weka mrija ili uifaidi vizuri. Kwa nini tumeweka mrija? Ili ipate zile chenga zote uzinywe kwa wakati. Unapokunywa kawaida unaweza chenga zikajiacha chini ukanywa maji, ukatangulia kunywa maji. Kwamba asali hii ni tiba ambayo ukitengeneza mchanganyiko wako kama huu wa kutumia maganda matango, kitunguu maji na kitunguu saumu na adesi, umezichanganya pamoja, umechuja, umeweka pamoja. Kingine kwamba je, inakuwaje asali na tango ni sumu? Kwamba kuna kokwa hizi, kokwa hizi unapokuja kukutana na asali hutengeneza sumu, na ndio maana hatukutumia maganda ya, hatukutumia tango kama lilivyo tukalisaga, tumetumia maganda na hata hatujatumia kitu kama hichi. Hivi vitu havifai kwa katika tiba hii, vitafaa katika tiba nyingine ambazo huwezi kutia asali. Hivi vinawekwa huku, na kilichokamilika hapa ni maganda ya tango, kitunguu maji, kitunguu saumu na adesi, ambazo vitu vyote hivyo vimetanguliwa kuoshwa isipokuwa adesi tu. Tutaosha ili kuweka katika usafi zaidi. Hapa naweza nkanywa tiba yangu, haina mashaka, safi kabisa. Kitunguu saumu ndo kipo juu katika kuleta harufu au kunukia kwake. Hii ni tiba Bali hatujaelezana ni tiba ya aina gani ambayo inapatikana katika mchanganyiko wa namna hii. Ni kitamu na ndio maana narudia rudia. Sasa ndugu mtazamaji, tutaenda kuelezana faida ambazo zinapatikana katika tiba hii. Ni tiba ambayo inatokana na aya ya Qur'ani, tiba ambayo walikuwa wakitumia kabla yetu, wakati huo kwa hakuna madawa baridi. Je, kwa hawaumwi? Walikuwa wanaumwa. Je, walikuwa wanajisaidia vipi katika kujitibu magonjwa mengi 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 mengi? Nitakutajia machache kwa mchanganyiko huo ambao utajitengenezea wewe tiba nyumbani, ujue unanufaika na nini kupitia rehema za Allah katika maneno yake ya Qur'an. Surat al-Baqara aya 61. Tunachopata humu kwanza, mimi binafsi nimeshawahi kuumwa na ugonjwa wa corona COVID-19. Nimewahi kunywa kinywaji hiki hapa nikapoa